Imenisaidia kuepush kukaa mbali na watu ambao hawakuwa watu wazuri kwangu.
Okay.
Wameondoka wenyewe. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Mungu, Mungu anakuepushia watu wabaya, wanakaa mbali. Yaani ni advantage kubwa sana kuwa na Mungu. Yaani siwezi kuelezea. Yaani ni sana.
Pengine marafiki zako utamani labda wapite kwenye njia kama ya kwako, kwa sababu kipindi ambacho unaenda kwenye ma event unazunguka na watu wengi, wale watu utamani kuona wanaongozana na wewe kwenye masuala ya ibada kama hivi.
Natamani sana na ni watu ambao nawaambia sana, hata japokuwa kuna wengine ambao wamekaa mbali na mimi, lakini sichoki kuambia kwa sababu ndo kazi yangu. Mimi napoona mtu anabadilika anakuja kwenye hii njia, mimi nafurahi sana sana kwa sababu ndo furaha yangu, kwa sababu naamini huku kuna kila kitu ambacho nakitaka kwenye haya maisha. Kwa hiyo nimejitahidi sana na ndio maana hata kuna muda nawachukua baadhi ya watu naenda nao kusali mlimani nini, najitahidi sana kwa kadri ya uwezo wangu na siwezi kuacha kwa sababu nasikia furaha mtu akiwa anamtumikia Mungu, kwa sababu kwa Mungu kuna kila kitu tunachokitaka.
Hatutakuona club tena sehemu za starehe,
Never. Never.
zikitokea endorsement za pombe hivi na nini, hautafanya?
Yeah. Mimi ni binadamu na binadamu tuna mapungufu na shetani afurahi ukiwa unamtumikia Mungu. Kwa hiyo kuanguka kupo na nini, japokuwa sikiri, lakini namuomba Mungu aniepushe na hilo lisitokee kabisa. Ikitokea issue ya pesa kwamba ni kuhusu mambo ya hela, nataka nikumbushe mimi wakati nimeanza kuanza kumtumikia Mungu ilikuja kazi ya hela ya pombe, na nilikuwa naifanya kwa nusu nusu, lakini baadaye mwisho wa siku niliacha kabisa. Kwa hiyo ikija kazi ya pombe au kazi ambayo naona kabisa hii haimpendezi Mungu, mimi naona huo ni mtego. Kwa hiyo nitaacha tu, hata kama ni bilioni ngapi nitaacha, sitofanya kwa sababu naamini iko Mungu sehemu ambayo ameniandalia kubwa zaidi ya hiyo.
Okay.
Yes.
Labda Irene, Mungu hadi sasa hajakuonyesha mwanaume sahihi ambaye utashirikiana naye sasa kwa hichi kipindi, kwa sababu umri unakimbia kweli kweli, na sasa hivi usharudi kwenye njia ambayo imenyoka, kwa sababu tunaamini ukinyoka lazima utengeneze misingi yote muhimu. Wewe ni mama, tunahitaji kuona mtoto anakuwa na baba hata kama ni wakama. Vipi, so muda sahihi?
Halo, swali lako. Amen. Bana, amenionyesha lakini niko kwenye maombi.
Okay. Na ni type ipi ya mwanaume ambaye atakuwa na wewe lifetime tumalizane naye kabisa?
Mwanaume ambaye anampenda Mungu tu. Anayempenda Mungu, ambaye anampenda Mungu.
Kimpata ambaye ampende Mungu, Mungu akupa majaribu ya kumfanya akae kwenye misingi ile ambayo unaitaka, uwezi?
Sasa Mungu akiniambia hivyo sina namna, itabidi nifanye ili nimlete huko. Lakini namuomba sana nipe anayempenda Mungu, ndio inakuwa nzuri zaidi. Ambao tayari naona yupo, lakini ndo naomba Mungu.
Kwa upande wa maandiko ya kitabu chako, kifo ina tafsiri gani?
Kifo, najua tu kwamba kila mtu lazima afe, na sisi ambao tumezaliwa na mwanadamu, siku zetu za kuishi duniani ni chache sana. Kwa hiyo najua kifo ni ibada, kifo ni hivyo, yani kwamba lazima tufe. Sasa, kwa sababu huu ni mwili tu.
Okay.
Na hata tunavokufa tunazikwa, mwili unaoza. Issue iko ndani.
Okay.
Iko ndani, yes.
Oh yeah.
Kwa hiyo
Okay. Kwa wale wanaamini tattoo ni kama uhuni, au wewe unaweza kuruhusu mwanao akachora tattoo kama wewe?
to be honest, siwezi kumruhusu mwanangu achore tattoo. Lakini pia siwezi kumpangia maisha yake. Kwa hiyo ingekuwa nimefanya haya maamuzi kabla sijachora tattoo, nisingechora tattoo. Na siwezi kumshauri mtu yote achore tattoo. Sizipendi, lakini siwezi kuzitoa pia kwa sababu ni sehemu ambayo ya mapito yangu. Kwa hiyo ni vitu vipo, yani huwezi kuviondoa, vipo tu. Kwa hiyo cha msingi ni kitu ambacho kiko ndani yako, umeamuaje, njia zako zikoje. Yes, kwa hiyo na mimi naongozwa na Roho Mtakatifu, siongozwi na binadamu wanataka nini. Mimi namsikiza Mungu anataka nini. Yes.
Thank you.
Thank you.